Habari hii inatokea mkoani Arusha. Jina langu ni Irene Morgan. Wadau wa elimu mkoani Manyara wamejumuika wilaya ya Simanjiro kwa lengo la kuwawezesha na kuwakwamua watoto wa kike wanaotoka kwenye mazingira magumu katika jamii ya wafugaji. Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa taasisi ya ECLAT Bwana Peter Toime na kuwataka wananchi wa jamii ya Kimasai kuwasomesha watoto wa kike kuliko kuwaozesha mapema na kuwakatisha masomo yao kwa lengo la kujipatia mahari pamoja na fedha.
Ndugu mgeni rasmi na ndugu zangu, maendeleo ni kazi, si kazi nyepesi. Na leo tunasherekea tendo kutimia kwa tendo la maendeleo. Maendeleo ya kusomesha watoto wa kike ambao hawakufanikiwa kuendelea na elimu yao, na kama tusingefanya hiki kitu, ndugu mgeni rasmi, maana yake wangeharibikiwa katika maisha. Kwa hiyo kuwapata wasichana hawa na kuwapa nafasi hii, na wao wamesoma kwa kipindi cha miaka miwili, tendo la maendeleo limetimia. Maendeleo yanatimia, ndugu mgeni rasmi, kwa sababu ya mshikamano. Leo tupo na rafiki zetu kutoka Ujerumani wamesaidia. Shirika la ECLAT na watumishi wake tupo, serikali yetu ipo, jamii ipo. Kwa umoja tumefanya kazi ya kufanikiwa kuwa na hiki kitu. Kwa hivyo nasimama hapa kusisitiza umuhimu wa umoja na mshikamano tunapofanya mambo ya maendeleo.
And helped me to understand the Maasai culture, the role of women in Maasai culture by far better. Asante sana.
Na nilipata nafasi ya kujifunza na kuelewa nafasi ya mwanamke katika jamii ya Kimasai.
Please see and recognize the development.
Tafadhalini muone na kutambua maendeleo.
Education will change very much.
Elimu ikipatikana, maana yake inaweza kuleta mabadiliko mazuri katika maisha ya mtu.
And education is the best backbone of any development.
Na elimu ni msingi wa mabadiliko na maendeleo ya mtu.
Naye Bi Catherine ambaye ni mwezeshaji wa vikundi vya kina mama ameeleza malengo yao ni kuwatoa watoto wa kike katika hatari ya umaskini na mimba za utotoni ili kuweza kumkomboa mwanamke ili kujitegemea kiuchumi, kijamii na kupatiwa mitaji katika miradi mbalimbali ili kuweza kujitegemea.
Ya chuo cha wasichana chenye lengo ya kumkomboa mtoto wa kike na kumuondoa katika hatari ya umaskini na ndoa za utotoni. Mtoto wa kike akipewa fursa ya elimu akapata ujuzi na stadi za maisha, atasimama kuwa nguzo imara kuelekea kumuinua mwanamke kikamilifu kwa hali zote. Maadili, malezi na makuzi wanayopata wasichana wanaopitia chuo hiki yatawafanya kukua na kukomaa kiakili, kimwili na kiroho, kiasi cha kuwa tayari kukabiliana na uhalisia wa maisha na mazingira yatakayowazunguka. Moja kati ya malengo ya shirika la ECLAT Development Foundation lililoanzishwa mwaka 2008 ni kumkomboa mwanamke aliye katika hali duni ya maisha kijamii na kiuchumi. Shirika limetimiza lengo hilo kwa kutoa elimu na kuwawezesha wanawake katika vikundi vya kuwapatia mitaji katika miradi ya uzalishaji mali na ujasiriamali. Mpaka sasa shirika limekwisha wezesha vikundi 75 kwa kuwapa mbinu mbalimbali za kielimu na kujikimu kiuchumi. Inafahamika kabisa kwamba watoto wa kike mara kwa mara wanakwamisha ndoto zao kwa hali iliyo nje ya uwezo wao. Kwa mfano, watoto wa kike wanaweza kupoteza dira ya kuendelea na elimu kwa sababu ya ndoa za utotoni, kupata watoto wakiwa bado kwenye umri wa masomo, wazazi kutokuwa na uwezo wa kiuchumi kumwendeleza binti yao. Kutokana na hali hii, tumeshuhudia ongezeko la watoto wa kike wasio na ujuzi au stadi za maisha. Mwaka 2023, ECLAT ilianzisha rasmi mafunzo ya ufundi stadi ambapo tumeanza na fani mbili za ushonaji nguo na upishi kwa wasichana 24. Leo wanahitimu wasichana 22 ambao wameweza kusoma kwa miaka miwili kuanzia Januari 2023 hadi Disemba 2024. Wasichana hao wamejifunza kupitia nadharia na vitendo. Pia wamepata fursa kushiriki mafunzo kazini, field practicals, kwa wadau mbalimbali na kufanya vizuri sana kiasi cha baadhi yao kuhitajiwa kazini. Tunazishukuru taasisi zote zilizokubali kuwapa wasichana wetu nafasi ya kujifunza kwa vitendo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mtoto wa kike akipata elimu na ujuzi ni njia ya kupunguza ukatili wa kijinsia na umaskini katika jamii. Tunaomba wadau mbalimbali na maendeleo kuendelea kuelimisha jamii na kutoa msisitizo mkubwa kwamba mwanamke akielimika jamii inafaidika. Kuwapa fursa mbadala ya elimu za kawaida ya msingi na sekondari. ECLAT na Upendo walifanya kikao kazi tathmini hali ya mtoto wa kike wilayani Simanjiro na kubaini yafuatayo. Asilimia 40 tu kati ya asilimia 67.8 ya watoto wa kike waliofaulu mtihani wa darasa la 7 walipata nafasi ya kuendelea na masomo ya sekondari. La pili, 1/3 ya watoto wa kike walishindwa kuendelea na masomo ya sekondari. La tatu, wilaya ya Simanjiro ina chuo kimoja tu cha VETA ambacho kimefadhiliwa na Upendo na kujengwa na ECLAT, ila kwa sasa kinatoa fani ambazo hazimwangazii mtoto wa kike.
Mbunge mwakilishi wa vijana kitaifa mkoa wa Manyara Mheshimiwa Hasia Halamga amewataka wahitimu wote 22 wakawe mfano wa kuigwa kwenye jamii na kufanya maendeleo na kuondokana na dhana potovu ya mila na desturi, kwani katika mkoa wa Manyara katika tathmini aliyopokea iliyofanywa na taasisi ya ECLAT pamoja na Upendo, wanafunzi wa kike 40 kati ya 67.8 ndio huendelea na masomo. Amesema watoto wengi wa jamii ya kifugaji wamekuwa wakikatishwa ndoto zao za kuwa viongozi ama kuwa mtu fulani katika jamii kwa kuozeshwa mapema na kupata mimba za utotoni, huku zikipelekea wao kufariki.
Kwa kuwafupishia maisha ya safari ya kutafuta kuwa hao viongozi. Hawawezi kuwa chochote kwenye jamii. Zaidi, ukimwozesha miaka 16, miaka 17, miaka 18, kwanza riski ni mbili. Akienda kujifungua anaweza akapata matatizo, kifafa cha mimba ama kifo. Lakini pili, anaenda kuwa ni mtu wa kupika peke yake, hana msaada mwingine wote, anasubiri kuletewa. Maana yake na wewe unasubiri mkwe, ikitokea ndama amepatikana kule, aidha akupe ama asikupe, na hawezi kukupa sababu alishamalizana na wewe kwenye mahari ya ng'ombe 10. Lakini ukimsomesha mtoto ana uwezo wa kukusaidia. Hata ukatae mimi ni mtoto wa kike, kuolewa ni wajibu ukipata nafasi ya kuolewa, lakini uolewe katika umri ambao ni sahihi, una uwezo wa kujitegemea wewe na kulisha familia na kumsaidia huyo mumewe, lakini una uwezo wa kuwasaidia wazazi wako hapa nyumbani. Kwa hiyo naomba sana, leo mko hapa, mimi ninaamini kabisa mliokuja hapa sio miongoni mwa wale ambao wanawafungia watoto ndani na kwenda kuchukua mahari, kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya mambo mengi yenye faida tija kwetu, tuna uwezo wa kuyasema na tukafurahi pamoja na tukayajua. Lakini muhakikishe kazi hii iliyofanywa na hawa watu, kazi hii iliyofanywa na hii taasisi na hili shirika na mwenyekiti wetu na wadau wote, hakikisheni haianguki na mnaiunga mkono ili muhakikishe kwamba tumeweza kusogeza maendeleo kwa pamoja kwa maslahi yetu.
Nachoomba kwa viongozi wetu wa serikali, watumishi, viongozi wa serikali za mitaa, viongozi wa serikali wakiwepo hata pamoja na malaigwanani ambao ni viongozi wa mila, wazazi wetu kwa ujumla, tuunge mkono elimu kwa sababu hakuna kingine kitakachoweza kuwaokoa watoto wetu kwa wakati huu wa sasa hivi zaidi ya elimu. Na watoto wetu wanapokwama sehemu, sio mwisho wa ndoto yao na sio mwisho wa kukatisha ndoto zao. Ni wakati wa kuweza kuwasaidia ili waweze kwenda mbele. Hasa watoto wa kike wanapopata mimba za utotoni tuwasaidie, sio mwisho wao wa ndoto zao. Pia mnapoenda kuwapeleka katika ndoa za utotoni, pia mnakuja kuharibu hata jamii yetu. Kwa hiyo naombeni tuunge mkono Viongozi wa mila, viongozi wa chama, viongozi wa serikali pamoja na watumishi, tupambane kwa sababu sana sana katika jamii yetu ya Kimaasai.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.